Tunakualika mahali popote ulipo uweze kuandamana pamoja nasi ili tuweze kubadilisha mawili matatu. Kwa kukumbushia tu ni kusema kwamba video iliyotangulia tuliongelea kuhusiana na watu ambao wanatafuta nyumba, na ikiwa bado una maswali kuhusu wapi unaweza ukanunua nyumba, nyumba ya bei chini, ina maana nyumba ya bei rahisi. Maana hakuna mtu ambaye angependa kununua nyumba kwa bei ghali na kuna sehemu nyingine kuna nyumba ya bei chini. Ni sawasawa na mtu ameenda sokoni, bidhaa ni ile ile lakini bei tofauti. Kuna mmoja anauza bei ya juu na mwingine anauza bei ya chini. Kikawaida ni kwamba yule anayeuza bei ya chini atakuwa na wateja wengi kuliko yule ambaye anauza bei kubwa. Watu wote wataelekea kwenye bei ile ya chini ambayo wasingependa kutumia pesa nyingi. Sasa leo tumeleta video ya kukusaidia pia tena kufanya maamuzi ni wapi uweze kuishi. Sijui kama unanielewa. Namaanisha kwamba hapa Marekani kuna state nyingi, lakini tambua kwamba state hizi hazifanani. Hazifanani kwa namna ya kusema kwamba sheria za mahali, kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa. Na ndio maana tumekuja leo kuelezea ukiwa unahitaji kujua mahali gani ambapo maisha yako bei chini, maisha yako gharama ya chini. Ukitazama video hii itakusaidia kujua wapi unaweza kuamua uende kuishi, maana una uhuru wa kuishi popote unapotaka. Marekani ina sehemu ambazo zina maisha ya juu na kuna sehemu ambako kuna maisha ya chini. Nitakupa mfano. Tukichukulia jiji kama New York. New York sio kama state, tuseme New York City. New York City ukiambiwa gharama ya chumba kimoja na sebule utakuta labda dola 2000. Lakini nyumba ile ile apartment, ukija mfano ukienda Virginia utakuta apartment ile ile ni dola 500 ambayo ni ina chumba kimoja na sebule. Kwa hiyo hapo tayari umeshaelewa kwamba kule New York bei ya nyumba au gharama ya nyumba iko juu kuliko wapi? Kuliko Virginia. Hicho ndo kitu ambacho ninachokiongelea hapa. Leo natoa details ndogo ndogo ambazo zitakusaidia kuelewa au kukupa taswira ya hiki tunachokiongelea. Kwa namba moja kwenye list yetu kuna mji unaoitwa Fort Wayne, ambao huu mji unapatikana katika state ya Indiana. Jiji hili ama tuseme mji huu una watu takriban 263,000. Na kuweza kuishi katika mji huu, income ya kawaida, income ni mapato yale ambayo unayoingiza, na maana pesa unayotumikia. Maana tunapofanya tax ama tunapojaza tax, income yetu inajazwa kwenye tax, mapato yale ambayo umeyapata kwa mwaka mzima. Ina maana income ya mtu wa kawaida inaanzia dola 51,000 kwenye jiji hili. Na renti katika jiji hili ama mji huu inaanzia dola 777. Mwenyewe unaelewa ni nyumba gani sasa hivi unaishi ndani yake. Mwenyewe unajua ni jiji gani ambalo unaishi ndani yake. Baada ya kutaja haya mambo matatu, unaweza kutofautisha mwenyewe. Hatujui, maana kila mtu anajua anapoishi. Kwenye namba mbili tunaona South Bend. Namba mbili tena inachukua Indiana. Kumbuka tunaongelea miji ambayo maisha ni ya chini, gharama za maisha ziko chini, ambayo ina takriban watu 103,000, 103,000. Alafu income ya kawaida ni dola 42,000 na renti ya kuanzia nyumba za kawaida ni dola 814. Tunaona namba tatu. Namba tatu ni Dayton, Ohio. Ina takriban watu 137,000 na income ya watu wa kawaida, watu wa chini, inaanzia dola 34,000. Kodi ya kawaida ya kuanzia inawezekana zikawa zingine ziko chini, lakini wamechukua tu ile ya kawaida ya kuanzia ambayo iko chini ni dola 724. Kwenye namba 4 ni Toledo. Toledo ni Ohio pia. Toledo ni Ohio pia. Mji huu una watu 268,000. Income ya kawaida ya mtu wa kawaida ambayo kazi zetu za warehouse, kazi za kawaida ni 39,000 dola za Kimarekani. Rent ya kawaida, maana kulipia nyumba apartment, nyumba ya kawaida inaanzia dola 737. Kwenye namba 5 iko Akron. Ni mji wa Akron. Huu mji unapatikana katika state ya Ohio pia. Wanasema ina takriban watu 189,000. Income ya kawaida ni 40,000 dola za Kimarekani na renti ya kawaida ya kuanzia ni dola 795. Namba 6 tunaona Erie City. Hii ni Pennsylvania. Erie City, Pennsylvania ina watu takriban 93,000 na income ya kuanzia watu wa kawaida wa chini ni 38,000 dola za Kimarekani na renti ya kawaida au tuseme gharama za kulipia nyumba inaanzia dola 725. Namba 7 tunaona Knoxville. Huu ni mji ambao unapatikana katika state yetu hii ya Tennessee ambayo ina takriban watu 192,000 na income ya kawaida kwa wafanyakazi wa chini ni 41,000 na nyumba ya kawaida inaanzia dola 883. Namba 8 tunaona Memphis. Memphis ni mji ambao unapatikana kwenye state yetu ya Tennessee. Memphis ina takriban watu 622,000. Income ya kawaida ya mtu wa kawaida inaanzia 41,000 dola za Kimarekani na rent, ina maana gharama za kulipa nyumba, inaanzia dola 915. Kwenye namba 9 tunaona Joplin. Joplin ni mji ambao upo katika state ya Missouri. Ina takriban watu 51,000 na income ya mtu wa kawaida, kazi ya kawaida inaanzia 45,000 dola za Kimarekani. Na renti au gharama za nyumba inaanzia 770 na 74. Ya mwisho tunaona kabisa inaitwa Harlingen. Ni mji ambao upo Texas. Mji huu una takriban watu 71,000 na income ya kawaida inaanzia 43,000 dola za Kimarekani na nyumba ya kawaida inaanzia dola za Kimarekani 748. Nafikiri kwenye listi yetu hapa tumetaja state 10 ambazo zina miji, inawezekana hawajataja miji yote, maana kama state ina miji mingi, kama hapa Tennessee. Tennessee kuna miji mingi, kuna Knoxville, kuna Murfreesboro, kuna Knoxville, kuna sehemu mbalimbali. Na ndo kitu ambacho wamejaribu kuonyesha hapa ni kwamba katika state hizi kuna sehemu ambako Kuna maisha ya chini ambako mtu wa kawaida akiwa na kazi tunazofanya hizi za kuingiza kipato kulingana na income ambazo nilizotaja hapa, unaweza kuishi pale ukiwa una save pesa yako na maisha yanaenda sawa bila kuwa na mawazo. Maana ikiwa unaishi katika nyumba, mfano unaishi kama hapa Tennessee. Tennessee nyumba ya kawaida ya vyumba viwili watu wanalipa labda 1500 dola za Kimarekani. Lakini hii nyumba ukienda kati ya state hizi ambazo tumezitaja hapa, utakuta nyumba hii inaanzia dola 700 na kitu au 800. Hapo mwenyewe utaelewa kwamba kuna utofauti mkubwa sana. Unaona, ina maana gharama inakuwa ya chini kulingana na ile ambayo iko juu. Nafikiri state hizi tulizotaja au video hii itakusaidia, usikae nayo peke yako, utaweza kushare kwa wengine, kwa sababu taarifa hizi ziweze kuwafikia na waweze kufanya maamuzi ya haraka. Tambua, kuhama sio tu kusikia video hii, hapana. Kuhama ni maamuzi ambayo unatakiwa kuchunguza na kufanya elimu, kujifunza sehemu unayokwenda. Hapa naelezea tu kukusaidia, kuchanganya na mawazo yako uweze kufanya maamuzi. Endelea kufuatilia video hizi, comment, subscribe, like na share video hii. Jifunze kutoka kwangu.